La akina mama kutoka wadi ya Chesikaki eneobunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma linalojiita Mama Jembe limetoa wito kwa serikali ya kitaifa na ya kaunti ya Bungoma kuingilia kati na kuwapa msaada utakaowawezesha kujikimu kimaisha ili kukoma kutegemea vibarua vya kulimia watu mashamba. Jinsi anavyotuarifu mwanahabari wetu Pati Makoha.
Kundi la kina mama hawa wenye wanachama zaidi ya 40 wanasema wanapitia wakati mgumu kujikimu kimaisha, ambapo wanategemea vibarua vya kuwalimia watu mashamba kabla ya kupata chakula cha siku, ambapo wanasema senti hizo hazitoshelezi mahitaji yao ya kimsingi.
Tumeshikana bega kwa bega, penye iko kibarua tunaingia, tunashika jembe amini shamba, kama ni ekari moja, kama ni nusu ekari, tunaongea na mwenye shamba na tunapika kazi. Sasa ninaomba hivi, President Ruto, mutukumbuke, sisi ndio tunasalisha chakula, ndio inatoka nje, ndio inauzwa sokoni, na sasa mapato ya pesa ya kupata mbolea tupate mbegu hatuna.
Majina Emily Naliaka. Na sisi ni mama jembe kweli, hatujiwezi. Hata walisema watu ambao ni wa mwisho kabisa ni sisi. Wakati wanatuita mkutano, tunaenda, tunaona mama mboga wanabarikiwa, wanapewa pesa, potapota wanapewa, watu wa maduka wanapewa. Ndio tulikaa chini tukajiuliza, na sisi tulikosea nini serikali? Ndio unaona tumekuja mbele ya serikali kulia itusaidie ili watoto wetu nao wasome, nao wakuje wakuwe kama watoto wengine. Na sisi nasi mama jembe watusaidie tufanye biashara, tuache jembe ili nasi tupate kibeti kama wamama. Tukitembea watu wajue hawa ni mama biashara.
Akina mama hawa, wengi wao wenye zaidi ya umri wa miaka 50, wanasema licha yao kuwa miongoni mwa wananchi walio na pato la chini, hawajatambuliwa na serikali ya Kenya Kwanza, wakitoa mfano wa sherehe za hafla ya Madaraka iliyoandaliwa mjini Bungoma, wakidai kuwa hawakuvuna lolote.
Naitwa Jocelyn Wabomba. Tumesikia juzi President mheshimiwa amekuja huko Bungoma. Tukajaribu, hata tulitaka kabisa tufike huko tuongee malilio yetu, lakini kwa sababu ya mapato yetu iko chini, ikatufanya tukasikia tu, yani tukakimbia kwa watu, hata tuangalie tu kwa TV tusikie maoni yako. Umetusahau kabisa mheshimiwa. Ijapokuwa ulikuwa unasema ya kwamba unatafuta mama mboga na hata mama nini wa vibanda na wengine, lakini sisi wenye wakulima wa vibarua wa jembe, wenye tunaweka majembe kwa mabega ati tunaenda kutafuta kibarua. Yaani si ati ya kwamba tumekosa kazi ya kufanya, kwa sababu ya kushindwa ni capital. Ndio naona tunapepa majembe, tunahangaika kutafuta vibarua. Tuko na watoto ma colleges, tuko na watoto mashuleni, primary, secondary. Yaani mpaka imetusukuma tuende tutafute kibarua hata huko mlimani juu, tukibeba majembe tutafute kibarua. Gavana wetu wa Bungoma, Mr. Lusaka, jameni, utukumbuke sisi tunaumia. Ukienda kupika jembe, unatoka huku na shilingi 200, na hiyo ndio gorogoro. Mtoto anataka nini? Taweli, sandana, pawe, taweli.
Jina wanaitwa Lena Chebet. Naomba baba yetu Ruto utusaidie wazee kama sisi ambao tuna miaka 70. Tumepika shida kulima, tunaenda Chebiuk kutafuta mboga, tunarudi nyumbani.
Aidha, wametoa wito kwa serikali kuanzisha miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa ng'ombe wa maziwa.
Wamelima mashamba ya watu, wanapotelea hata mlimani kutafuta chakula ili watoto wakule, wasome, waoshe manguo, waende shule. Pia wanapeana mang'ombe, tunasikia tu, na hao wamama wanatembea. Simu wagonziti hao, hata kama ni ng'ombe moja moja, pia nao wapate mapato, walinda hao watoto.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.